Hii hapa sehemu ya nne na ya mwisho ya simulizi yetu. Ebana, naam, sehemu iliyopita tulishia hapa. Mama kuta Elena na dereva wake jikoni hapa. Wanapeana utamu tu. Noma sana. Nikukumbushe tena, tuma text WhatsApp ili nikuunge kwenye group la Mecky TV bure. Namba yetu ni hiyo hapo ambayo unaiona 0789 102 915. Basi mama ilibidi amuite Elena, anauliza tu, hili jambo limeanza lini? Elena anasema halijaanza muda, kwa hiyo ndo mnaanza sio eh? Hapana mama, nampenda lakini hivyo Elena upo sawa kweli? Yaani wanaume wote wa maana nimekuletea leo, unaona dereva huyu ndo anakufaa kweli? Hebu tafakari. Elena anasema kwa muda mfupi ambao nimekuwa naye amenifanyia vitu vya tofauti. Nilikuwa mpweke lakini kwa sasa najisikia amani. Ananijali na anaumia ninavyokuwa katika hali mbaya. Mtu kama huyu naona yupo kwangu kwa kusudi maalum. Mama aliumia sana, kwani alitaka binti apate mwanaume wa level fulani hivi za juu huko na sio kama huyu tu dereva. Baadaye ilibidi akubaliane tu na Elena. Mama anasema kama umeona huyu ni sahihi kwako na anaweza kufanya makubwa kwenye maisha yako, basi mimi sitakukataza, kwa sababu lengo langu siku zote limekuwa ni wewe ubaki na amani baada ya kuondokewa na mume wako tu. Basi pale walikubaliana jamaa achukue jimbo tu rasmi. Huyu hapa sasa Jigi na mwanae, na hapa anashare kwa hakimu kwamba kule nimekutwa na mama amenikuta na yule Elena. Sasa anaonekana kama hajapendezwa na lile jambo, lakini mimi nimempenda yule binti. Mwanae hakimu akaona mbona Jigi anachezea kazi tena. Pale pale simu inaita na Jigi anapokea taarifa kwamba anaitwa na mama kule mjengoni. Aisee, noma sana. Mwanae hakimu anauliza nini? Nasema naitwa. Hakimu akawa mkali pale, usisubutu kwenda. Inawezekana umetengenezewa mtego huo na kuomba sana usiende. Jigi anasema mtego kwa kosa gani kwani? Mimi nimeonyesha hisia zangu tu kumpenda yule, kwani hilo ni kosa? Acha niende bana, liwalo na liwe. Aisee, noma hapa. Ndio hawa hapa sasa, kikao na mama kipo live hapa. Jigi anajitetea tu kwamba kwa dhati ya moyo wangu sina mpango wowote wa kumuumiza Elena, nataka nimpende na nimfanye ajisikie amani kabisa. Mama anasema wasiwasi wangu ulikuwa ni kwamba huyu Elena anahitaji sana uangalizi, ndio maana sikutaka aingie kwenye mahusiano ya hovyo. Basi akasema nawabariki na nataka muanze maisha pamoja. Jigi akaona bahati si ndio hii sasa, na Elena naye kumbe alikuwa hapo pembeni anaibuka tu pale, basi ni furaha. Siku zikapita, maisha ya wawili sasa, Jigi na Elena kama mume na mke ameenda vyema, na hapa Elena amekuja na habari njema kwamba mumewe Jigi anamwambia nina ujauzito hapa. Jigi haamini, sema kweli basi Elena. Elena anasema siwezi kukudanganya. Basi pale vibe ilikuwa si ya kawaida. Jigi anaona mambo yapo mbio mbio kweli. Elena hapa tu anakumbuka waliwahi kugombana na mumewe Deyemi kwa sababu ya ujauzito. Ilimchukua muda mrefu sana, hakuwahi kupata ujauzito, lakini kwa Jigi imekuwa miezi michache sana tangu wawe pamoja. Mama hapa anampa faraja tu kwamba achana na masuala ya zamani, huenda ulitamani ungemzalia mwanangu Deyemi, lakini haikuwezekana, basi shukuru kwa nyakati hizi. Jigi akaja pale, ikabidi waache zile stori kwanza. Wakiwa sebleni wanasikia kama mtu hivi anakuja, mlango unafunguliwa hapa na anayeonekana ni mwamba Deyemi hapa. Baada ya muda mrefu kupotea, chuma kimerudi sasa. Bibi Elena alidondoka pale kwanza, haamini macho yake. Deyemi ndiyo huyo sasa ameanza kutembeza biti tu hapa, haamini kama mama yake naye angeweza kumuozesha mke wake kwa mwanaume mwingine. Sasa hapo ndo mama anatoa stori nzima kwamba tulipewa taarifa umefariki na msiba tulifanya hapa. Baada ya hapo hatukujua kama utakuwa hai bado. Aisee, ile ilimvuruga sana Deyemi. Saa ngapi asimtie kabali mkali Jigi hapa. Anasema wewe ndo umevunja familia yangu. Ah, toka hapa, sitaki kukuona. Jigi bado anamuita hapa Elena, twende basi mke wangu. Aisee, noma sana pale. Ameenda kwa Elena sasa anauliza, na wewe umeamua kunisaliti? Elena anasema hapana, nimekaa muda mrefu sana nikamwomba Mungu anionyeshe hata ishara, lakini haikutokea. Nisamehe tafadhali. Deyemi anasema sasa na huyo boya wako aliyetoka hapa achana naye. Kuanzia sasa mimi ndo mume wako na nipo hapa, nimerudi, nitakuwa na wewe. Kweli pale kila mtu alichanganyikiwa, haelewi cha kufanya. Elena sasa yupo na mwamba hapa na anasema achane naye, yule bado mume wangu, hivyo siwezi kumwacha. Jigi anasema usiniambie hivyo wewe. Elena anasema yule alinitoa chini kabisa, na wewe ni mtu mwema, lakini kama Deyemi karudi sina sababu ya kumwacha. Jigi alikuwa mbishi sana, ndio huyo anagonga geti tena akina Elena hapa. Deyemi anatoka anauliza umesahau nini huku? Jamaa anasema ndoa yangu na huyu Elena inatambulika, kwa hiyo yule namtambua kama mke wangu. Basi pale majibizano hawaelewani. Deyemi anamwambia toka hapa tafadhali. Saa ngapi wasianze kusukumana pale. Elena anatoka pale anasema acheni jamani, acheni tafadhali. Ndio hawa hapa tena anamkanda.
Zile vurugu zilimletea shida Deyemi hapa, lakini bibie anaonekana bado mambo yanamchanganya. Bahati mbaya sana kwa Elena, huku mama mkwe amemgeuka naye anasema nina jambo nataka kuongea na wewe. Elena anauliza jambo gani? Mama anasema unatakiwa kuwa unapostahili. Ninapostahili ni wapi? Si hapa? Basi pale mama anamwambia umpendi mwanangu tena, bali mume aliyekupa huo ujauzito, hivyo huko ndo unatakiwa kuwa, na hapo mwanangu hajajua kuwa we mjamzito, atakufukuza tu hapa. Aisee, hii ni kesi nyingine tena. Mama akawaita hapa, anauliza huyo unayemwona ni nani yako? Demi anasema huyu si mke wangu jamani, Elena. Au mama unamaanisha nini? Anasema hapana, upo sahihi, huyo sio Elena tena uliokuwa ukimjua. Demi haelewi mama anamaanisha nini hapa. Mama anasema hapa ulipoondoka alitamani kujiua, lakini baadaye moyo wake ulipoa na akapata kumpenda. Hapa tunapoongea huyo ni mjamzito, una uhakika gani anakupenda? Jamaa kusikia huyu ni mjamzito pale alivurugwa. Sasa Deyemi akaamua kusimama upande wa mama. Hatimaye mwisho huku mwenye ujauzito akafika, akasema huyu mtu wangu kama hampo tayari kuwa naye niacheni mimi tafadhali. Ndio huyo bwana, mwisho wa maamuzi akafikiwa kwamba Elena aondoke na huyu Jigi. Aisee, ni noma sana hapa. Hajakaa vizuri ex wake huyu hapa. Alipata taarifa kwamba Deyemi amepatikana, karudi naye kaja kumuona hapa. Huyu sasa ndo mama alikuwa akimpenda siku zote, na huyo ndo akabaki kwa Deyemi kama mke wake. Na huo ndo mwisho wa movie yetu hii kali kabisa.